Utakapouliza watu kwamba ni nani ambaye anachukia hela, basi asilimia kubwa ya watu kila mmoja atasema kwamba anapenda hela. Hakuna mtu ambaye anachukia hela, kwa sababu fedha pia ina mchango wake katika kuhakikisha kwamba watu wanatimiza malengo ambayo wanayo. Lakini vile vile kwa upande mwingine, unapokuwa mtumwa kwenye fedha, lazima ukubali vile vile fedha iweze lazima ukubali kwamba fedha iweze kuendesha na ufuate kile ambacho nguvu ya fedha itakuwa inakutuma uweze kufanya. Ndio maana asilimia kubwa sana mimi huwa napenda kuambia watu kwamba hakuna kitu muhimu sana kama kuwa na maarifa yanayohusiana na fedha, kusudi uweze kuitawala fedha yako. Usipokuwa na maarifa ya fedha, ni lazima fedha yenyewe itakuongoza kutokana na nguvu uliyokuwa nayo, lakini wewe sio wewe uweze kuiongoza. Na ndio maana tuna idadi kubwa sana watu ambao unaweza kukuta kwamba mtu ana kipato kizuri, au unaweza kukuta mtu kwamba anaingiza fedha nzuri katika shughuli ambazo anazifanya, lakini mwisho wa siku hakuna vitu vya maana ambavyo anaifanya, kwa sababu unakuta kwamba hana knowledge ya kutosha kuhusiana na fedha ambayo anaipata katika shughuli ambayo anaifanya. Ni maana ukuta mtu anaishia kufanya biashara moja hiyo hiyo, au anaishia kutokuwa na maendeleo makubwa licha ya kuwa na kipato kizuri katika maisha yake. Sasa katika somo la siku ya leo, nataka tuende kujifunza somo hili ambalo linasema kwamba mitego mitano hatari ya hela unayotakiwa kuikwepa kwa mwaka 2020. Mitego mitano hatari ya hela unayotakiwa kuikwepa kwa mwaka 2020. Kwa wewe ambaye inawezekana umejiajiri, kwa wewe ambaye inawezekana ni kwamba ni mwajiriwa, mitego hii unapaswa kuweza kuikwepa endapo unajitakia mema kwa fedha ambayo utakuwa unaipokea kwa shughuli ambazo unazifanya. Mtego wa kwanza, mtego gani ambao utakao kuepuka? Mtego wa kwanza kabisa ambao unapaswa kuweza kuepuka ni kwamba kukopesha hela zako bila mpangilio. Watu wengi wapo katika mtego huu sana. Kuna watu ambao wanajifanya kwamba ni watu wana huruma sana. Kusaidia watu sio kwamba ni vibaya, hapana, ni vizuri. Lakini kuna wakati kwamba unapozidisha huruma kwa fedha uliokuwa nayo, ni lazima ukubali kwamba hautaweza kufanya shughuli yote ile ya maendeleo ambayo itahitaji fedha zako. Kuna watu ambao unaweza kukuta kwamba wana hela zao nje nyingi sana kuliko kile ambacho wanacho wao wenyewe. Kwa sababu unakuta ni kwamba ni mtu wa kukopesha sana bila mpangilio wote. Naomba unote hapa, kukopesha mtu sio kwamba ni dhambi, lakini ni lazima uweze kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kukopesha watu. Na lazima uweze kuwa na watu ambao wanajua kabisa kwamba hawa watu ndio napaswa niweze kuwakopesha, kwa sababu sio kila mmoja kuweza kumwamini. Kuna watu ambao wamepoteza fedha nyingi sana kwa ajili ya kukopesha watu. Kuna watu ambao wameshindwa kufanya shughuli za maendeleo katika maisha kwa sababu kukopesha watu, hela nyingi ipo nje. Kuna watu ambao wameshindwa kuweza kusaidia watu ambao ni muhimu katika maisha kwa sababu unakuta kwamba hawana hela, kwa sababu kiwango kikubwa cha fedha zao zipo nje kwa watu ambao sio wa muhimu. Unakuta kwamba watu wale hawana hata mpango wa kuweza kurejesha fedha ambazo wameweza kuwakopesha. Kuepuka mtego huo wa kuweza kukopesha hela zako bila mpangilio wote. Kuwa na mipaka, kuwa na limitation katika ukopeshaji wako wa fedha. Kuwa na watu ambao unajua kabisa kwamba hawa watu tunapaswa kuweza kuwakopesha, hawa hapana, au huyu hapana. Kusudi vile vile unaweza kujisaidia katika shughuli zako zingine za maendeleo ambazo zinahitaji fedha vile vile. Bila hivyo huwezi ukasonga mbele, bila hivi hauwezi ukafanya shughuli zingine za maendeleo katika maisha. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia sana kwamba katika ukopeshaji wako uweze kuwa na mipaka, na mipaka yako uweze kuisimamia vile vile, kwamba hata kama ni kipato unacho uweze kujua kabisa kwamba mimi kama nitahitaji kuweza kukopesha basi isizidi kiwango fulani kila mwezi. Ina maana kile kiwango kikizidi unatoka nje ya nini? Ya mipango ambayo unaweza kujiwekea. Na ikiwezekana kwa upande mwingine, jiepushe katika kukopesha watu. Kwa sababu kukopesha watu imevunja urafiki na watu, imesababisha watu wengine kuweza kuvunja urafiki, kugombana, na muda mwingine hata watu wengine kuweza kushusha heshima zao. Kwa jitahidi sana kuweza kuangalia katika kukopesha, kuweza kuwa na mpangilio. Epuka mtego wa kukopesha bila kuwa na mpangilio. Namba 2, epuka mtego wa kuchanga hela katika kila tukio. Kwa sasa hivi katika wakati ambao tupo sasa hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Kuna watu wengi sana ambao unaweza kukuta shughuli zingine ambazo hazina maana, matukio mengine ambayo hayana maana, watu wanataka uweze kuchangia fedha zako. Na ndio maana nilisema kwamba lazima uweze kuwa na budget. Ni lazima vile vile uweze kuwa na limit ya vitu vyako katika matumizi yako ya fedha. Kwamba ile limit inapofika usijilazimishe kufanya kile kitu, kwa sababu utaenda nje na malengo ambayo unaweza kujiwekea. Kuangalia, sio kila sehemu ambayo unaambiwa uchangie fedha basi uchangie, hapana. Sehemu zingine sio lazima uweze kuchangia. Kuna sehemu ambayo ni muhimu kuweza kuchangia, lakini sio kila tukio uweze kuchangia. Kuwa na limitation, na vile vile kuweza kwa upande mwingine unasema kwamba uweze kuwa na mipaka katika matumizi yako ya fedha kusudi uweze kusaidia hata katika shughuli zako zingine au kusaidia watu wengine vile vile, ni muhimu katika maisha yako vile vile. Kuepuka mtego wa kuchangia katika kila matukio ambayo yanajitokeza. Namba tatu, epuka mtego wa kununua vitu ambavyo ni vya muonesho. Ukiona pointi naiongelea mara nyingi katika masomo yangu mengi, jua ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Yaani kuna kitu ambacho nakirudia kila topic ambayo nitaiandaa nitazungumza hiyo point. Jua ni kitu ambacho ni cha msingi sana, ni kitu ambacho unataka kuweza kukizingatia sana katika maisha yako. Watu wengi tunaingia katika mtego huo, kuna vitu vya maonesho. Asilimia kubwa sisi watu au sisi vijana na watu wengine kwa ujumla tupo katika mtego wa kuweza kuwa watumwa wa watu wengine, watumwa wa macho ya watu wengine. Tunataka kuweza kuridhisha watu wengine kutokana na vipato ambavyo tunavyo. Tunadhani kwamba kuna vitu vya maonesho ndio vitathibitisha watu juu ya hali ya maisha yetu jinsi tulikuwa nayo au tulikuwa nayo. Ila kumbe tunajidanganya. Kuepuka kuweza kununua vitu ambavyo ni vya maonesho, vitu ambavyo ni vya maonesho, vitu ambavyo vinakupotezea fedha kubwa sana. Ni vitu ambavyo vitakusababisha ushindwe kuweza kufanya vitu vyako vya maendeleo. Na nikwambie siri moja tu, vitu vingi vya maonesho ni vitu ambavyo unasema ni liability, vitakutoa hela mfukoni. Ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwisho wa siku ukajiingiza katika madeni. Ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwisho wa siku ukapoteza reputation yako kwa watu. Ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwisho wa siku ukaingiza katika msongo wa mawazo. Kwa sababu utakapokosa fedha kuweza kuna vitu vya kuweza kuthibitisha watu juu ya hali ambazo kuwaonesha, utataka kuweza kulipa, utataka kuweza kukopa, au unaweza usiishi kwa uhuru ukafurahia maisha yako, sababu unakuta kwamba umeshajizoesha kutumia kuweza kununua vitu vya maonesho kuweza kuwadhihirishia watu kwamba wewe ni mtu wa maisha ya namna fulani au wa lifestyle ya namna fulani. Epuka sana mtego wa namna hiyo. Namba 4, epuka mtego wa kununua vitu ambavyo viko nje ya bajeti yako. Nishakusema siku moja kwamba vitu ambavyo umeviorodhesha kuweza kufanya kutokana na budget, kutokana na kipato chako ni muhimu kuliko vile ambavyo haujaviorodhesha katika bajeti yako kuweza kufanyia kazi kutokana na kipato ambacho unacho. Kwa hiyo jitahidi kuepuka sana inapojitokeza kwamba jambo fulani utakaweza kulifanya na aliko katika bajeti yako, jitahidi sana kuweza kujizuia kutokulifanya. Nafuata bajeti yako jinsi inavyosema. Mtego wa tano ambao unapaswa kuweza kuepuka ni kujiingiza katika madeni yasiyo na msingi wowote. Nishaongelea, nishagusia hapa katika kuna vitu ambavyo ni vya maonesho. Epuka madeni. Mwaka 2020 jitahidi sana madeni uweze kuiepuka, na kama utakuwa na madeni jitahidi kuweza kuyalipa yale madeni, na tafuta namna yote ya kupigana uweze kuongeza chanzo kingine cha kipato ambacho kitakusaidia kukusupport wewe kuepukana na kukopa fedha katika vikundi, kwa watu, kwa makampuni, na ikakuingiza katika madeni. Kwa jitahidi sana sana kuweza kuepuka kujiingiza katika madeni ambayo sio ya msingi katika maisha yako, hasa kwa mwaka 2020 na miaka yote ambayo inafuata. Hiki ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Utaishi kwa amani. Usipokuwa na madeni utaishi kwa amani. Vile vile unaweza ukabalance hela uliyokuwa nayo ukafanya shughuli zingine za maendeleo na mambo mengine mengi sana unapokuwa nje ya madeni. Madeni yanasababisha watu kuwa na msongo wa mawazo. Madeni yanaweza kusababisha mtu kwamba usiishi kwa amani. Kwa jitahidi sana uweze kuepuka mtego huu wa kujiingiza katika madeni yasiyo na msingi wowote, hasa kwa mwaka 2020. Na sasa hivi unavyonisikiliza vile vile, zingatia sana katika hili, litakusaidia katika maisha yako. Naomba nirudie kwamba inawezekana hakuweza kuwa unasikiliza kwa makini. Nimesema mtego kwanza ambao utaweza kuepuka katika matumizi ya fedha yako: kukopesha hela zako bila mpangilio wote, kuwa na limitation, kuwa na mipaka katika matumizi yako ya fedha. Kama ni kwenye kukopesha, kuwa na mipaka hata kukopesha watu, kuwa na kiwango kabisa kwamba mimi nikisema nikopeshe mtu kiwango changu cha mwisho ni kiasi hiki, usivuke kile kiwango ambacho utajipangia. Na mbili, nimesema kwamba kuchanga hela katika kila tukio. Nimekwambia kwamba sio kila tukio ambalo la kuja la kuchangia unapaswa kuweza kuchangia. Hapana. Pima uzito wa kila tukio. Pima vile vile kutokana na bajeti ambayo unao, kwa sababu ni vizuri pia vile vile ukajipangia kwamba kwa mwezi huu endapo kutokea na tukio lolote, basi kiwango changu cha mwisho kabisa cha kuchangia ni kiwango hiki. Tofauti na hapo itabidi iwe samani. Labda itokee tukio ambalo unajua ni la umuhimu na la mtu ambaye ni sensitive sana katika maisha yako, unaweza ukafanya vile. Namba 3, epuka mtego wa kununua vitu ambavyo ni vya maonesho, liabilities. Vitakutoa hela mfukoni, vitakuingiza kwenye madeni, vitakufanya ushindwe kuweza kuishi kwa amani, vitakufanya utakuwa ni mtumwa wa macho ya watu wengine. Epuka mtego huu.
Namba 4, epuka kununua vitu ambavyo viko nje ya bajeti yako. Vile ambavyo umeviandika katika bajeti yako ni muhimu kushinda vile ambavyo haujaviandika katika bajeti yako. Kwa kufuata kile ambacho umekiandika, sio vile ambavyo hujaviandika. Namba 5, epuka mtego wa kujiingiza katika madeni yasiyo na msingi wowote. Ondokana na madeni ambayo unayo. Kama una madeni, hakikisha kwamba unalipa kwa mwaka huu 2020. Na sasa hivi unavyonisikiliza, mwaka 2020 jitahidi kwamba unavyoingia usiweze kuwa na madeni yote, na kama utaingia na madeni, hakikisha kwamba kipaumbele cha kwanza cha kwako kabisa, hakikisha kwamba unalipa yale madeni. Na unaponasikiliza katika mwaka huu vile vile, hakikisha kwamba madeni unayakwepa. Tafuta namna yote ya kuweza kuongeza chanzo kingine cha kipato ambacho kitakusababisha wewe uweze kumaintain kutokujiingiza katika madeni ambayo ni mengi na sio ya msingi hasa katika maisha yako. Kwa hivyo vitu vitano ambavyo ni muhimu kuweza kuvizingatia. Au hii ni mitego mitano ambayo unapaswa kuweza kuiepuka kwa mwaka huu 2020 ambao unafuata, na hata kwa sasa hivi unavyonisikiliza, jitahidi mitego hii uweze kuiepuka hasa katika matumizi yako ya fedha. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro katika somo la siku ya leo. Naomba utakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.